Misimu ni semi. Ni semi zinazozuka katika kundi fulani kwenye jamii. Ni semi ambazo huzuka kwenye kundi fulani katika jamii. Kwa hivyo tunasema ni semi kwa sababu ni aina ya semi. Zinazuka katika kundi fulani. Inaweza kuwa ni kundi la wazee, kundi la vijana, kundi la polisi. Zinazuka katika jamii, zinawasaidia katika mazungumzo, kuficha siri, na pia zinasaidia tu katika mazungumzo. Utapata kuwa wakati mwingi misimu huchipuka na ikitumiwa baadaye hutoweka. Hutoweka, lakini kuna baadhi ya misimu ambayo hukua na inaingia katika msamiati wa Kiswahili na inatumika kama maneno fasaha ya Kiswahili. Neno kama bodaboda. Bodaboda liko katika Kiswahili sasa katika kamusi ya karne 21. Bodaboda ilianza kutumika katika usafirishaji eneo la Kisumu. Bodaboda si vile unasema pikipiki, ilianza kule kama baiskeli. Nyinyi huko ndio mnasema hiyo. Mnaziita hivyo. Hata watu wengi, hata ukivuka kidogo kutoka hapa Kenya uende Tanzania wanaziita nini? Daladala. Wanaziita daladala. Hizi zingine ambazo za beba wanaziita tuktuk au wanaziita bajaji. Ni tofauti kabisa. Sasa bodaboda ilikuwa msimu katika sehemu. Jambo lingine ni kama vile unasema chai, si ilianza na polisi. Polisi wakatumia walikuwa wanatumia kuitisha hongo. Kiboko yao ilianza kama semi. Kwa maana ya shwari, ilianza katika mambo ya siasa. Sifa za misimu. Haizingatii kanuni za sarufi. Haizingatii kanuni za sarufi. Baadhi yake haizingatii zile kanuni. Zingatii kanuni za lugha sanifu. Kwa mfano keroro, pombe. Ilo keroro si neno hata imesha, si umeona ilikuwa inatumika na vijana. Sasa itumiki, si uiti pombe hivyo. Nyinyi ni kizazi cha sasa, hata hamjui kama ilikuwa inaitwa hivyo. Kusikia ubao mbaya ni kuhisi njaa sana. Ni kubaya, hali imekuwa mbaya. Misimu, baadhi ya misimu hutoweka na kusaulika. Baadhi ya misimu hutoweka na kusaulika. Kwa mfano msimu kama mambo bado, siku hizi hautumiki. Kutoboa haitumiki siku hizi. Misimu pia hutumiwa kuwasiliana. Huwa inachipuka kwa sababu ya kuwasiliana, hutumiwa kuwasiliana. Inatumiwa kwa mfano na wavuvi kuwasiliana, wazee, vijana. Nne, hutumiwa katika kipindi fulani cha wakati. Hutumiwa katika kipindi fulani cha wakati. Inatumiwa katika kipindi fulani. Mfano mzuri naweza kueleza, unakumbuka vuvuzela? Ilikuwa inatumika wakati wa nini? Wa kombe la dunia, wakati ilikuwa Afrika Kusini. Siku hizi hata usikii watu wakisema, na vuvuzela iliingia kwenye kamusi. Iliingia. 21 iko. Na ilikuwa inatumika tu Afrika, siku hizi watu hata wanaisema. Ilitumika katika wakati huo, kipindi hicho fulani tu cha wakati. Baadhi ya misimu huenea katika jamii na kukubalika kama lugha sanifu. Baadhi ya misimu huenea katika jamii na kuingia katika lugha sanifu. Huenea katika jamii na kuingia katika lugha sanifu. Na kuna mfano pale matatu. Matatu ilianza kama ilikuwa mabasi madogo ya abiria. Sasa kila mtu anatumia matatu mpaka sasa. Siko kwenye kamusi. Bodaboda nimekueleza ilikuwa teksi ya baiskeli ya kusafirisha abiria na mizigo. Magendo imeingia.
Pia kuna anti, shangazi, ni msimu. Umuhimu wa misimu. Umuhimu wa misimu. Hutia ladha kwenye mazungumzo, hutia ladha kwenye mazungumzo. Kwa mfano msimu kama machozi ya simba, kwa maana ya tembo, yanaongeza ladha. Badala ya kusema naenda kunywa tembo, unasema naenda kunywa machozi ya simba. Ukuza lugha, ukuza lugha. Ukuza ni pale uendeleza lugha kwa sababu inaongeza msamiati. Tumezungumzia matatu, tumezungumzia chai kwa maana ya leta chai, kwa maana ya leta hongo. Kuna kisura ambaye ni msichana mrembo. Kisura ilianza kama msimu. Hujitokeza kama tauria au tasfida. Hujitokeza kama tauria au tasfida ni kuficha ule ukali wa baadhi ya maneno au kuficha matusi. Ndio pale tunasema kuwa inajitokeza kama tauria au tasfida. Kwa mfano, badala ya kusema yule msichana ana mimba, unasema ana boli, si ndio? Ana boli. Au badala ya kusema yule msichana au yule mtu ametawaliwa na ukimwi, unasema ana nini? Huwa mnasema ana nini? Okay. Hey. Pia ni kitambulisho cha jamii, kinatambua jamii. Unaweza kujua msimu huu ni unaweza kusema msimu huu ni wa vijana. Kama mnaita baba nini? Sijui, zote hizo. Haya, kwa hivyo utambulisha kundi fulani, kama vile hiyo chai nilikwambia inatambulisha polisi. Pia urahisisha mawasiliano, kwa sababu ukiangalia misimu mingi imefupishwa, kwa hivyo inarahisisha mawasiliano. Misimu kama vile kuchemka, kuna wakati ilikuwa inatumika kuchemka, kuwaka. Huendeleza historia ya jamii, huendeleza historia. Huendeleza historia ya jamii. Kama vile nilikuwa nakueleza, vuvuzela ilikuwa inatumika wakati wa kombe la dunia. Hujenga mahusiano bora, watu wanaweza kuwasiliana kwa ubora zaidi kwa sababu wao wameunda ile misimu yao. Hujenga mahusiano bora kwa sababu imeondoa urasmi mwingi sana. Kwa hivyo nikija kesho.